Kite tu hema, tuendelee na soka tu, sababu hii wiki imetendeka mambo makubwa ya soka. Draw ya AFCON ambayo itakuwa ni mwaka wa 2025 kule maeneo ya Morocco ilitoka, na timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars wako kundini J. Katika hili kundini J wako pamoja na Cameroon, Namibia sawa na Zimbabwe. Kivelenge, kundi J, Harambee Stars, timu ambayo kiukweli kwenye mitandao ya kijamii nimejaribu kuangalia angalia, mashabiki wengi wanasema ni kundi ambalo kiukweli si gumu kwa timu ya taifa ya kandanda. Je, unakubaliana na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii?
Kimawazo tutasema si kundi gumu, lakini kimantiki tutasema kwamba hili ni kundi gumu sana kwa Kenya, manake timu ambazo zipo hapa Zimbabwe, Namibia, Cameroon. Ione Cameroon inakuja kujikomboa tena baada ya michuano ile ya AFCON iliyoisha kule Ivory Coast, kule Cote d'Ivoire, kwamba Cameroon ilikuwa ni timu ambayo wengi walimkemea sana mkufunzi Rigobert Song, wakisema kwamba urafiki wake na Samuel Eto'o unaufanya timu ya Cameroon na boronga. Sasa hivi Cameroon ipo chini ya kocha mpya, tunatarajia Cameroon ambayo itakuwa na makucha makali. Kwa hivyo timu ya Kenya iende kwenye michuano hii wawe na ile mentality jinsi walivyocheza na timu ya Ivory Coast katika ile michuano ya kufuzu kombe la dunia. Iwapo tutaibeba ile mentality katika kundi hili la J, basi tutaona timu ya Kenya ambayo itakuwa na taswira au sura tofauti na michuano au na taswira tofauti na mawazo ya watu ambao wanadhani kwamba labda timu ya Kenya haitafuzu katika michuano hii ya AFCON kule Rabat, Morocco mwaka 2025.
Hapo wanasema ni Kenya wataonana na Onana. Tusubiri tu tuone wataonana na Onana kivipi. Lakini ukiangalia Kivelenge, ni timu mbili kutoka kila kundi ndio zitakuwa zinapiga hatua. Je, katika hili kundi la Harambee Stars unaona watamaliza katika nafasi ya ngapi?
Iwapo mambo yatakwenda vizuri na Kenya wawe makinifu sana, vijana hawa Engin Firat wawe kujituma sana. Naona tukimaliza nambari 2 mbele ya majiant hawa mpira Afrika, Cameroon, ambao wanaonekana pia nao kuwa na kikosi imara, kikosi thabiti ambacho kushindana nacho labda unaambiwa unapigana ile battle ambayo ukishapoteza. Kwa hivyo naiona Kenya iwapo mambo yatakwenda vizuri tutamaliza namba 2, na iwapo yatatuia vibaya basi naona tukimaliza nambari 3.
Lakini Zimbabwe ni timu ambayo kiukweli tumecheza nao. Angalia kipute kile cha mataifa manne, kipute ambacho Harambee Stars walikuwa mabingwa. Je, katika hizi timu nne gani ambayo unaona itakuwa tishio kwa Harambee Stars?
Katika hizi timu nne naiona Cameroon ikiwa tishio kubwa sana zaidi ya Zimbabwe na Namibia. Namibia, Zimbabwe bado ni timu ambazo zinajitafuta kimpira. Naweza sema kwamba ni timu ambazo labda tunaziona kama limbukeni katika ligi grupu hii ya J. Kwa hivyo naiona Cameroon ikiwa tishio kubwa sana mbele ya Harambee Stars.
Kifupi tuseme Harambee Stars, kocha Engin Firat afanye kila kuhakikisha kwamba aishinde tu Cameroon, alafu hizi zingine itakuwa ni mteremko kwake.
Na tukishaishinda Cameroon, matumaini yetu hata kumaliza kundi hili nambari 1 hapo juu zaidi.
Na lakini kuna kule kuombeana, tuombee Cameroon pia ipigwe.
Kuiombea Cameroon katika kundi hili iweze kupigwa, hiyo ni ndoto ambayo unaambiwa ni ndoto ambayo haiwezi katimia. Cameroon ni timu bora, Cameroon ni timu ambayo inaelewa mpira. Kwa hivyo sidhani kama Cameroon wanaweza kutoka kwenye kundi hili bila kufuzu katika kombe la bara Afrika mwaka 2025.
Kwa hiyo wewe uko katika timu ya taifa Harambee Stars na Cameroon pia wako kwenye kundi. Je, ni timu gani mbili? Harambee umeshaisema itafuzu, na tukiongeza timu nyingine ndio sikuwe mbili. Timu gani?
Anaiona Cameroon.
Harambee na Cameroon ndio zinapanda.
Harambee Stars na Cameroon watajikomboa kutoka kundi hili la J.
Ndio ubashiri wake Kiverenge, tusubiri tuone makala hayo ya AFCON mwaka 2025 yatakuwa nafanyika.